Acknowledge the presence of Jaoko Oburu and the MCAs who are here and the leadership that is here. As the Gen Z spokesperson, I want to say once again that we are very, very sad to have lost Raila Amolo Odinga. And once again, I want to bring my deepest condolences to the family and especially Jaoko Oburu. I want to say this as Gen Zs, we are fully behind the family of Raila Amolo Odinga and we will stand with you. You know, there are many people that normally say that Gen Zs oppose Raila Odinga. We never opposed Raila Odinga. We wanted Raila to relax because we saw whatever he did for this country was a lot. And therefore, we are saying as Gen Zs, we are mourning the death of Raila Odinga. Now, ambao wanapiga porojo hapa, this nonsense we are hearing statements. We are not going to be bothered by such academic dwarfs. So we are saying this as Gen Zs, we are fully behind you, Jaoko Oburu. Na mimi nataka niseme hivi, sisi kama vijana si ati tunapinga serikali. Shida ambayo tuko nayo, hatuna kazi, vijana wanalala njaa. Hiyo tunakuambia Mheshimiwa Jaoko Oburu, uende uambie Mheshimiwa Rais, sisi ukituingiza kwa serikali, utupatie kazi, hatutapinga serikali, hatutakuwa na time ya kupinga serikali. Kwa hivyo sisi tunasema we are fully behind this government because we have realized that William Ruto is the only person who honored Raila Amolo Odinga. Hizi serikali zote sisi kama watu wa Nyanza, we have been those governments and we have never been acknowledged as the people of Luo Nyanza. So we are saying this, we are fully behind William Ruto's government if William Ruto will give the young people of this country jobs within the government. Once utaingiza vijana kwa serikali, hakuna mtu atakuwa na shida na William Ruto. Hiyo two term itakuwa haraka sana. Kwa hivyo mimi nasema sisi tunaomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga, na mtu asiharibu hii mkutano, tutadili na nyinyi.
Asante sana. Haya, alafu
Bunge, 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 bunge ya. Nimeshukuru sana. Mimi sijakuja hapa kuongea, lakini tumekuja kukumbuka mzee wetu Raila Amolo Odinga. Huyu mzee, mimi ni product ya bunge, lakini sio hii bunge ya offline. Mimi ni product ya bunge ya online. Tulianza na watu wenye walijua kitu inaitwa Kenyans Online, tukaingia kitu inaitwa Kenya Community Abroad, tukaingia kitu inaitwa Kenyan Forums, tukaingia mpaka Bidii Africa, Jamii Forums and so on. Tulikuwa na forums mingi sana from 1999 mpaka tukakuja tukakuwa na social media wa saizi. Na ningeomba sana Wakenya, mkikumbuka Raila Amolo Odinga, mkumbuke vitu vinne alisema lazima tupigane nayo, majangwa manne. Mnazijua? Watu wa bunge mnajua ni nini?
Ujinga, diseases.
Sasa nyamaza. Sasa baba alisema kwamba lazima tupigane na ujinga, umaskini, ugonjwa na ufisadi, si ndio? Ujinga, umaskini, ugonjwa na kama tunataka kuenzi baba Raila Amolo Odinga, lazima tupigane na hizo vitu vinne. Tukijifanya kwamba tunapigana ama tunamwenzi, lakini hatupigani na hizo vitu vinne, itakuwa ni vigumu. Na ndio maana nimekuja hapa, kwa sababu ndugu yetu Jaoko aliniambia kwamba nakuja hapa. Nimeona ni vizuri nikuje naye na nisisitize kwamba baba hawezi kulala na nafasi yake ipotee hivyo hivyo. Lazima tukuwe na Raila Amolo Odinga Foundation as soon as possible. Lazima tukuwe na Raila Amolo Odinga Foundation as soon as possible. Lazima tukuwe na njia ya kupigana na ugonjwa. Lazima tukuwe na njia ya kupigana na ujinga. Lazima tukuwe na njia ya kupigana na umaskini, na lazima tukuwe na njia ya kupigana na ufisadi, si ndio? Hivyo ndio tutakuwa tunaenzi baba Raila Amolo Odinga. Hizi zingine tunasema ni mambo mengi. Hii Raila Amolo Odinga Foundation itaweza ku create an institute ama njia ya kuentrench devolution, kwa sababu devolution ndio njia yetu ya kufanya governance hizi, si ndio? Sasa hii njia yetu ya kufanya governance lazima tuweze kuifanya kuinua watu wengi sana kutoka kwa umaskini. Hii ndio zaidi ya miaka 10 tangu tuenzi devolution, na ndio mara ya kwanza tunakuwa na kitu inaitwa middle class. Watu wanaingia kwa middle class from all over parts of this country without stepping into Nairobi. Kitambo ili ushike milioni 1 ama shilingi 500,000 lazima ungeingia Nairobi. Siku hizi makaunti 47 watu wanaendeleza biashara zao, wanafanya kazi za serikali na wanafanya kazi zingine pia zimefunguliwa na watu wa kibinafsi bila kuingia Nairobi.
Na hiyo ndio uzuri wa devolution. Na vile baba alikuwa anapigana na devolution, watu wengi sana walipoteza maisha yao. Kuna vijana hata hapa walienda kwa street kupigana ili tuweze kuendeleza devolution ikuwe hapa. So hili Raila Amolo Odinga Foundation lazima tukuwe na njia pia la kupigana na umaskini. Lazima ikuwe na empowerment wing. Na pia lazima tukuwe na njia ya kupigana na ugonjwa. How do we empower our hospitals, our sub-county and county level dispensaries to ensure that lazima zipigane na ugonjwa. Hivyo ndio nafikiri tutakuwa tunaenzi Baba Raila Amolo Odinga vizuri. Kama hatujapigana na vitu vinne, the four ills, alituambia saa zote amekutana na wewe kwamba we have four ills. Unazijua? Ujinga, ugonjwa, umaskini na ufisadi. Lazima tupigane nazo. Sasa hizi zingine tunaweza kuwa na siasa, tunaweza kuwa tunapishana na mawazo, lakini lazima tupigane na hizi vitu vinne. Sio lazima ukuwe ODM, unaweza kuwa na DCP but you're fighting poverty. Unaweza kuwa KANU lakini you're fighting umaskini. Eh? Lazima tuendeleze hiyo. Na pia tukikumbuka Baba Raila Amolo Odinga, the open forum. Na mimi sana sana nafikiri for the first time vijana wengi wenye wamekuja kutuona, I've tried to empower them in the small way. Na nataka tushikane na Jaoko mwenye saizi ni patron wetu to empower bunge. Because mimi najua manufaa ya kukuwa na free voice hapa. Na lazima tukuwe na free voice hapa. For the first time, ndugu yetu Jaoko, hii bunge la wananchi lazima ikuwe na its own channel na streaming service na ikuwe na kamera yake, ili isipimiwe kamera kama dawa ya kutibu ugonjwa fulani, si ndio? Sasa ikuwe na kamera yake, mwenye ana operate kamera yuko pale, moderator wako hapa na microphone tofauti tofauti, anashikilia anapatia mwenzake, alafu tukuwe na kasheti tujue kwamba watakaa hapa ama kuna sehemu hapa yenye wanapewa watu wanakutana bila kunyeshewa, si ndio? Hatuwezi kutoka kuongea. Sasa ikinyesha mfululizo hatutaongea, lazima tukuwe na sehemu ya kuongea, si ndio? Sasa tuachie hii mambo ya multimedia, nitaongea na Jaoko, tutaongea. Nafikiri Agai alikuwa amesha reach out na tulisikizana hata budget na tulisema kwamba moving forward lazima tafute njia ya kuempower bunge la wananchi, especially this one, because this one is the central one na ndio ina inspire zile zingine ndogo ndogo ikue na nguvu na iendeleze hii mazungumzo, the free voice. Hata kama hatusikizani, Baba said, and he went to jail for 9 years, kwamba let us agree to disagree. Lazima tukubaliane kwamba hatuwezi kukuwa na mawazo moja saa zote, na ndio itakuwa vizuri na itakuwa ndio urembo wa demokrasia yetu. Kwa hayo machache, naomba tuendeleze injili ya Baba na tuhakikishe kwamba tumepigana na hayo majangwa manne ili tuweze kuendeleza Kenya yetu. Asanteni sana.
You are a leader.
Asante.